Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tulizungumzia habari za sala za sunna na leo tunaendelea pale tulipoacha jana inshallah. Tujue kwamba hizi sala za sunna ni sala ambazo mja anachagua mwenyewe kusali, kapewa uhuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ninachotaka kwako ewe mja uliyenitii kwa kutekeleza sala tano zako za fardhi. Kwa hivyo sasa hivi kilichobakia itakuwa ni juu yako mwenyewe, mshindane. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mwenyezi Mungu anamkalifisha mja wake kutaka kuhakikisha atanitia wasintii. Wote watiifu wanaoamini wakatekeleza sala zao tano rakaa 17 ni watiifu. Sasa katika watiifu nani atakaye kujipendekeza zaidi ili nimpe thawabu zaidi, ili nimstareheshe katika pepo za juu zaidi? Pale ndo kaambiwa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hapa sasa hivi na washindane washindanao wenye kutaka kujipendekeza na kutaka ajiri zaidi. Ndio kwa hivyo utaona kwamba mlango wa ibada umewachwa wazi kwa kila anayetaka kujikaribisha. Wamazala abdi yataqarrabu ilayya binawafil hata uhibba, yumo tu mja wangu kujisogeza na kujisogeza kwa nyongeza nyongeza za ibada mpaka nimpende. Akipata stage ile tena anaingia katika listi ya ibadi, waja wangu, au ibadur rahman, waja wa mwingi wa rehma. Ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Katika ibada zilizokuwa na thawabu kubwa sana, sala, qiyamul layl, sadaqa, kutoa sadaka, ukatoa mkono wa kulia ukaficha tu mkono wa kushoto usijue. Na faida ya sadaqa sirran wa alania, hata sala za sirran wa alania, sala za siri na za jahri na dhahiri. Sala dhahiri ni zile sala ambazo za fardhi Mwenyezi Mungu anataka uje ili ujulikane na Waislamu wenzio kwamba wewe ni Muislamu mwenzao, au sio? Na hata zile kwa sababu sala ambazo zinaendana na fardhi, suna za kabla na baada. Hata mtu pengine ana safari zake haendi nyumbani, kwa hivyo anaweza kazisali pamoja na dhuhuri au asri kabla au baada, au sio, au maghrib au isha. Lakini hasa sala ambazo zinakufanya wewe ujipendekeze kwa Mola bila mtu kujua ni sala za swala kwa siri na qiyamul layl, sala za usiku. Na Mwenyezi Mungu kahimiza katika kutoa sadaka na ibada vingine sirran wa alania. Siri ni ile ambayo unajipendekeza mwenyewe, alania ni ile aliyokalifisha Mwenyezi Mungu, njoo msali pamoja sala tano. Nyingine hakuoni mtu kusali sunna, kumbe mwenyewe unazipiga nyumbani, au sio? Kutoa zaka uliokalifishwa saa 2.5 katika 100 unaitoa kwa dhahiri, kila mmoja ajue si kitu, ila kumshajii mwenzio naye atoe, asifanye bakhili. Watu wote wanatoa, kwa mimi sitoe. Jambo hili kumbe muhimu sana, kila mmoja anaogopa anatoa. Hii dhahiri. Lakini zile za sadaka isiyokuwa zaka, mtu anajitolea bila watu kujua. Ndio leo kaambua mtu anatoa, wa rajulun yatasaddaq biyaminihi, anatoa sadaka kwa mkono wa kulia, hata mkono wa kushoto haujui. Kwa hivyo kadhalika sala za qiyamul layl. Jana tulizungumza sala zile 12 ambazo mtu yote man yarka rak'atayn 12 rak'a sunna min ghairi faridha illa wa bana Allahu lahu baitan fil janna. Imekuja katika hadithi ya Bibi Ramla Umu Habiba, kaelezea kwamba Mtume sasa ameeleza kwamba yeyote anasali rakaa 12 hujengewa jengo kasri peponi. Hizi katika sunna. Tukasema zile sunna jana tumezielezea. Sunna gani? Salati rakaa mbili kabla salati subhi, ambayo imekuja kwa hadithi yake peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rak'atay al-fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili za alfajiri bora kuliko dunia na vilivyokuwemo katika dunia vyote.
Kwa sababu hivi vitakwisha ukiondoka, ukishamaliza umri wako, ama vile vinabakia milele peponi. Na dhuhuri tumesema nne kabla na mbili baada, alasri hakuna, baada almaghrib mbili, baada alisha mbili, zinakuwa hizi 12. Rakaa 12 hizi ndio unatia matofali yako ya kasri, kila siku upate lau rakaa 12. Tumesema jana kwamba umuhimu wa surati al-Fatiha, kwamba a'dham sura fi al-Quran, sura adhim kuliko zote katika msahafu, na umekalifishwa 17 usali, na siku zote unaona raha, wala hujachoka hata siku moja, na kila ukileta sunna basi unaongeza zile fatha, adham sura. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi zilizopokewa kwamba alikuwa akisali rakaa 8 za mbili mbili usiku, halafu pamoja shafi na watri. Katika watri rakaa mbili anasoma sabbih isma rabbikal a'la, na rakaa pili anasoma qul ya ayyuhal kafirun, halafu rakaa moja peke yake qul huwallahu ahad. Ash-shaf' wal watr, sawa. Na sala za usiku mara nyingi uzuri kama alivyopendekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathna mathna, rakaa mbili mbili. Lakini ij'alu akhira salatikum witra, ifanyeni sala yenu ya mwisho iwe nini? Odd number, yani witra ni ama moja au tatu au tano, sawa. Halafu sala za usiku qiyamul layl au salatu tahajjud au salatu nafila, salatu layl, salatu tarawih, Haya yote majina musammayat, majina yanayotumika kwa sala zote baada ya imamu kutoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, baada salati al-isha. Akishatoa salamu tu kuanzia dakika ile mpaka kuadhini Allahu akbar Allahu akbar, muadhini alfajiri, as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm, pale tanzile muda huu wote uliopewa qiyamul layl, muda huu nini? Wa qiyamul layl, wa sala za usiku. Salini mpendavyo, salini mpendavyo, kama kweli mnataka kujikurubisha Mwenyezi Mungu wakati huu nao. Kwa hivyo watu wema wa zamani katika tabia zao hasa ni sala za qiyamul layl, walikuwa haziachi kabisa. Sharafu mu'min qiyamul layl, heshima ya mu'min ni qiyamul layl. Naam, anasema kwa riwaya za watu mbalimbali katika hii sala za sunna na hasa sala za usiku, kama tumeelezea sala ya adhuha jana, tumesema kwamba rakaa mbili Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisali dhuha au 4 au 6 au mpaka 8. Na tumesema kwamba kila kiungo, kuli sulama, kila kiungo mifsal joint katika mwili kunahitajika nini? Kunahitajia kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kupewa viungo hivi. Tazama mtu mwenye vidole 4 au mwenye 6 hawezi kufanya harakati kwa mikono yake kama alivyokuwa na mikono salimu. Na viungo vya binadamu Mtume sasa anatuambia ni 360, na sayansi imegundua hiyo hivi karibuni. Siku za nyuma alifikia mpaka 287 sijui, mpaka akagundua wengine kuna viungo joints katika koo, na kuna joints katika sikio, na kuna joints katika ubongo kulia na kushoto, ya kutimiza 360 mifsal, mbali uti wa mgongo, mbali sehemu ya miguu, hivi vidole, tazama mna joints ngapi huko, kila kidole ila akhiri. Utaona 360 inahitajia subhanallah na alhamdulillah wala ilaha illallah, kila kiungo, kule sulama, kule nini joint mifsal katika mwili unahitajia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wa yakfi dhalika rak'atay dhuha, kama alivyokueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kutufahamisha kwamba badala ya kusema mara 360 alhamdulillah alhamdulillah, ukileta rak'a mbili ya dhuha kumshamshukuru Mwenyezi Mungu kwa viungo vya kiwiliwili chako. Lakini sasa zile sala za kujipendekeza ambazo za qiyamul layl ndio hujulikana mtu mwenye sharafu, mwenye heshima mbele ya Mwenyezi Mungu na asiyekuwa nayo. Mwenye Mwenyezi Mungu humtambua kwa wale wenye kusali wakatumia nyakati zao usiku, tatajafa junubuhum anil madaji', wanaacha mbavu zao zinaondoka kwenye magodoro yao, yad'una rabbahum khawfan wa tam'a, au wanasali usiku Halafu ikifika time za alfajiri, wabil kanu qalila min al-layli ma yahjaun, walikuwa kidogo usiku wakilala, ina maana wakati uliobakia kwa kisali. Wabil ashari hum yastaghfirun, na ikifika karibu na alfajiri ukaa kastaghfir. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mola wake, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl, simamisha sala kuanzia dhuhur mpaka isha. Umeletwa kwa ibara liduluki shams, ikishapita kichwani ikaanza kuumili upande wa magharibi jua, yani saa 6 na ila ghasaqi, mpaka kiza cha ghasaqi leo siku ya isha. Simamisha sala baina ya dhuhuri mpaka isha. Wa Qur'an al-fajr bimaana salat al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Halafu amri aliyopewa peke yake, wa min al-layli fatahajjad, ndio ikaitwa salatu tahajjud ya usiku. Fatahajjad bihi iwe nini? Nafilatan lak, iwe nyongeza. Nafila bimaana nyongeza, ibada yote nje ya fardhi nyongeza, Sala za sunna, saumu za sunna, zaka za sunna, zote hizi zinakuwa nafila. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Asa Mwenyezi Mungu akakufufua akakupa kile cheo cha kuhimidiwa ambacho anatakiwa mtu mmoja tu apewe, nao ni wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asa Mwenyezi Mungu akakupa cheo hicho, na akaambiwa ya ayyuhal muzammil qum al-laila, simama usiku, illa qalila, isipokuwa kidogo, nisfahu au nusu ya siku, au inqus minhu qalila, au punguza kidogo, au zid alayhi, au zidisha juu hapo kidogo, sawa eh? Halafu tena katika kusimama kwako, warattil qur'ana tartila, isome Qur'ani pasavyo kusomwa sana. Kwa hivyo ilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, na aya ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, simama usiku isipokuwa kidogo tulale, nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi, nusu zidisha nusu, punguza nusu, au zid alayhi, warattil al-Qur'ana tartila. Ilikuwa ni amri na fardhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa umma wake hawajakalifishwa, kwa sababu hata mtu akiwa amechoka siku hiyo anataka kulala, Mwenyezi Mungu anasema atakayesali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, atakayesali isha jamaa kama kwamba amesimama nusu ya usiku, na akasali subhi jamaa kama kwamba amesimama kucha usiku qiyamul layl. Hii dalili kwa mtu ambaye anayesali siku zote, lakini siku anachoka, hata akiwacha siku kadha kadha, Mwenyezi Mungu hata humwandikia thawabu za kusimama kama anavyofanya kila siku. Unaona? Kwa hivyo qiyamul layl ni sunna, lakini kwa watu wenye imani hasa za juu walikuwa wanichukulia kama ni fardhu, kama ni kitu wajibu kwa wao, hawaiwachi kabisa, mpaka inafika hadi mtu anamtembelea jirani yake, anaona maji maji, unyevu unyevu pale chumbani, anaambia mama, hapa si mumeo anaposali hapa, unaacha watoto wanakojoa hapa, wanapachafua. Akaambia nalo kwambia kama mkojo watoto machozi yake mwenyewe anaposali kila siku hayakauki vizuri, yanaongezeka katika mkeka wake. Subhanallah, watu walikuwa wakisali sana. Al-Hasan al-Basri alikuwa anasema, kauli ya Hasan al-Basri, lam ajid shay'an min al-ibada ashad min as-salah fi jawfi al-layl, sijaona jambo katika ibada iliyokuwa ashad bimaana nini? Kwamba inakuwa tabu, au ashad bimaana thawabu zake kubwa, ambayo ibada ambayo kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi yenye kutaka imani kubwa, ashad min nini? Min jawfi al-layl, sala fi jawfi al-layl, katika usiku wa manane. Sala ni ibada kubwa sana. Akasema Abu Sulaiman ad-Darani, wallahi laula qiyamul layl, wallahi laula qiyamul layl ma ahbabtu ad-dunya, lau ingelikuwa si qiyamul layl wala singelipenda dunia. Na kuna kitu gani dunia zaidi kizuri kuliko unapoingia usiku watu wamelala wanakoromiana, na wewe ukajisogeza kwa Mola wako, unamuomba, unabembeleza, unalia, unataka usogezwe katika eneo la watu wema waliokuwepo, na machozi yanakutoka, na huku unaomba unachokitaka, unahisi maiyatullah kwamba uko pamoja na Allah katika nini? Katika sala zako, na hasa ikiwa sala hizi zinaambatana na qiraa ndefu za Qur'ani.
Utoiona raha ya Qur'ani kama Qur'ani ulipokuwa unasoma na unajua unachokisoma, halafu ikawa aya zinateremka tu, unakata mabonde tu katika Qur'ani na unasoma juzuu nusu, juzuu, juzuu mbili, juzuu nusu. Hivi ndio watu wakisoma, utaona kama kitu katika hadithi tu, lakini la wallahi walikuwa wakisali hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali, anamaliza Al-Baqara, anatoka katika Baqara anaingia katika Nisaa, yupo tu na anasoma mpaka miguu inamvimba. Hivi alikuwa akisema Abdullah ibn Mas'ud siku moja akasema amfuate, akakaa nyuma yake, akasema labda atarukuu katika raka katika aya ya kadha, labda atarukuu katika mwisho wa sura, anaona anafungua sura nyingine, labda atarukuu katika hivi ndio sala za qiyamul layl. Unaona kama ni kama hadithi za katika hadithi tu, lakini wallahi hiyo ndio hakika watu wa mwanzo walikuwa hali kama hii. Na ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Khairi ya watu katika umma zote, umma ule karne yangu hii na karne inayokuja na karne inayokuja. Namna gani walikuwa wanaona halawatul iman, halawatus sala za usiku. Anasema Abu Darda, anasema sallu rak'atayn fi dhulami al-layl, sallu rak'atayn fi dhulami al-layl lidhulmati al-qubur, lidhulmati al-qubur. Salini rakaa mbili katika kiza cha usiku, ndo kama mnalipa kabisa deni, mnalipa kabisa in advance. Kwa ajili ya nini? Mpate nuru katika dhulmati alqubur, katika kiza cha makaburi yenu. Salini rakaa mbili katika kiza cha usiku ili ikusaidieni taa yako ile katika nini, kiza cha nini, cha kaburi baadaye. Maneno haya jamani mazito. Hii rakaa mbili anakuambia ndio akalishi, lakini ukipata nne, ukipata sita, ukipata nane, ukamalizia kwa mbili na moja shafi na watr, au utakuwa katika khair kubwa sana. Kwa hivyo Abu Darda radhiallahu anhu anasema sallu rak'atayn fi dhulami al-layl li dhulmati al-qubur, katika giza cha usiku kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kiza cha kaburini. Na anasema salat ibnat Rabi, mtoto Rabi, huyu bibi alimuuliza babake, salat abaha ya abata annasu yanamuna wala araka tanam, watu wanalala lakini baba mimi sikuoni kulala wewe. Faqala ya bunayya inna abaka yakhafu sayiat, inna abaka yakhafu sayiat, babako anaogopa maovu na maovu mengi sana, anataka kuyasafisha, na kila njia akitafuta raba yote anaona haifai tu, hakuna raba iliyo kweli, raba kufuta wino ile ndo raba ya salata ya qiyamul layl. Subhanallah. Naam. Kwa hivyo anamwambia ya bunayya inna abaka yakhafu nini? Yakhafu sayiat. Ibn al-Munkadir naye ana kaul katika qiyamul layl, anasema ma baqiya min ladhati dunya, hakuna kilichobakia katika utamu wa dunia illa thalath, isipokuwa mambo matatu tu. Qiyamul layl la mwanzo hilo, qiyamul layl usiku kusimama. Watu wanangojea kwa hamu usiku utaingia wakati gani ili wasimame mbele ya Mola wao. Ikiwa wewe unaambua unataka Mwenyezi Mungu akusemezee, basi soma Qur'ani, unamsikia Mwenyezi Mungu anachokuambia, anachokuamrisha katika njia ya hidayah. Soma Qur'ani upate kuona njia yako inawiri. Halafu wewe ukitaka wewe kuzungumza na Mola wako, ingia katika sala. Leo bosi wowote yule ukiingia kwake wewe unaftahri na fahari, umeingia kwa waziri fulani, umeingia kwa nani, umeingia kwa director fulani, au sio? Unaona furaha. Sababu director mkuu, je, ukienda kwake kila siku na wakati wote anakwambia wewe njoo tu, kwangu mimi mlango ufungwe kabisa, ikiwa usiku ikiwa mchana, na usiku anafurahi zaidi kwa sababu thawabu zake nzito zaidi. Basi anasema qiyamul layl katika mambo matatu, katika matamu ladhati dunia. Tunajua sasa dunia mataa ghurur, starehe za udanganyifu, lakini kuna utamu wa dunia pia. Katika ladhati dunia la mwanzo kabisa ni qiyamul layl. Ama la pili wa liqa'ul ikhwan, na kukutana na wale ndugu ambao wanakupenda fillah, wale ndugu ambao ukiwaona kila mmoja anamtakia mwenzio rehma na kuombea na dua. Wale ndugu wakikutana wananasihiana, Kwa mambo ya kheri tu na kutishana kwa mambo ya khera, namna gani ilivyokuwa mambo ya huko hayawezi kunini kustahimilika. Hawa kila mara mtu ambaye anayekuzindua akakuelekeza katika njia ya kheri. Basi hili katika mambo ya zuri bakia, akasema wasalah fi jamaa. Na jambo la tatu katika ladhati dunia, wasalah fi jamaa. Mtu anangojea kwa hamu wakati gani itaingia la asiri, aingia sali na jamaa pamoja, kwa sababu sala kama hizi malaika wanahudhuria. Leo katika baraza za karata au za gumna wanazocheza watu au bao au nini, kwa hivyo kule kuna malaika wanakuja pale kama wanakuja katika sala abadan. Inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, salatu subhi wanashuhudiwa malaika, tashhadu al-malaika, malaika wa usiku na malaika wa mchana wanakutana wanasali pamoja pamoja na nyie salini. Kwa hivyo haya mambo ambayo nini yanavutia mtu akawa anasali. Naam. Akaulizwa Hasan Al-Hasan al-Basri anaulizwa rahimahullah, ma balu almutahajjidin alladhina yusalluna at-tahajjud, ma balu almutahajjidin bil-layli min ahsani an-nasi wujuhan, kwa nini watu hawa nyuso zao zinanawiri zinang'ara sana watu wenye kusali qiyamul layl? Faqala, kajibu, liannahum khalau birrahman, liannahum khalau birrahman faalbasahum min nurih, wamejitenga wakawa pamoja na mwingi wa rehma Mwenyezi Mungu kwa kusali peke yao katika sala zao, basi Mwenyezi Mungu anawavalisha vivazi vya nur katika uso wao, katika miili yao. Ndio kwa maana utaona watu wananawir. Anayejidhalilisha katika sala na kukaa kusujudu na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kujiona yeye ni dhalil mbele ya Allah, Mwenyezi Mungu anamjaalia aziz mbele ya watu, anamtukuza mbele ya watu. Naam. Kwa hivyo faalbasahumullah min nurihi, nuru yake mwenyewe Mwenyezi Mungu anawatia nuru. Kwa hivyo unaona namna gani watu wa qiyamul layl wanavyong'ara. Naam. Anasema maneno hayo pia akasema Said ibn Musayyib, Sayyid nani at-tabi'in, mabwana wa tabi'in, Sayyid tabi'in anaitwa huyu bwana Said ibn Musayyib. Kama unasikia kisa chake, huyu mtu alim na ibada zake. Huyu mtu mtoto wa Muawiya ibn Abi Sufyan katika kuja kuposa mtoto wake wa kike, akakataa kumwozesha mtoto huyo wa kike. Unajua akamwozesha nani? Katika jalsa zake anazosomesha Said ibn Musayyib, alikuwa kijana mmoja maskini, alafu ghafla akakata, akawa haji kusoma. Akauliza fulani yuko wapi? Akaambiwa nasikia mkewe amefariki, na kwa hivyo hana kuwawekea watoto, kwa hivyo inabidi akae na watoto wake wadogo. Muawiya ibn Abu Sufyan akiwa khalifa anakuja kwake, katika tabi'in wa mwanzo tabi'in baada ya masahaba, anakuja kwake na kuposa watoto. Anakuja, leo khalifa kaingia katika nyumba ya Said ibn Musayyib, sayyid tabi'in, mabwana wa tabi'in. Akaenda anaambia, mimi mtoto wangu sijamlea kwa ajili ya kae katika kusuri za dunia, nimemlea kwa ajili ya kukaa katika kusuri za akhira. Sitaki, sikuozeshi mwanao Muawiya, wewe mwanangu, la abadan. Akamkatalia na kukasirika. Yule kijana alipoona haji katika jalsa hii na mtu anapenda ilmu, akaenda akamwita, bwana wewe njoo, nasikia mkeo amefariki na watoto ndio nakaa nao. Sasa sikiliza, mimi sitaki ukose darasa zangu, njoo nitakuozesha mwanangu. Allah, khalifa mzima kaja atakuozesha mwanake, akataa, huyu hana chochote, hahe hohe, utamwozesha? Naam. Utaniozesha mimi mwanao ya Sayyid Tabi'in? Akamwambia ndio mwanangu, utakuozesha. Sina na kitu gani mimi, na nyumba gani ya kumweka? Akaambia una kitu gani? Mimi sina ila dirham mbili. Dirham mbili, kama mkisikia katika tarikhi ya Kiislamu, azawaji bidirhamain, zawaji ya mtoto Said ibn Musayyib kwa huyu kijana maskini. Ndio hicho cha ndio nacho, nimekubali mahari dirham mbili. Njoo kamwozesha. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, sasa huyu mbona mwanafunzi haji tena? Mimi nimemwozesha kwa sababu watoto akae nao na mkewe huyu aje kusikiza darsa. Akwenda kwa mwanawe wa kike, huyu vipi, mbona mumeo haji kwenye darsa? Mimi nimekuleta kwake, nimekuozesha kwa ajili yani ahudhurie.
Shekhe, njoo, mbona huje katika darasa zangu? Akaambia nije darasa, nije darasa gani tena shekhe, eh? Wewe umenipa mke na umenipa darasa zote na nasomesha mke mwanao. Maanake ilmu, tazama alopata kwa ufakiri wake na jinsi anavyofanya darasa, basi kwa inamtosha darasa Said bin Musayyib yote anapata kwa mwanawe bwana huyo Sayyid Tabiina. Ikawa kaoa mwanamke mwenye ilmu na mwanamke wa Sayyid Tabi'in. Said bin Musayyib rahimahullah anasema inna ar-rajula la yusalli bil-layli, mtu usali usiku, fayaj'alu Allah, mpaka Allah humjalia mtu huyu fi wajhihi, usoni mwake, nuran, anampa nuru katika uso wake, yuhibbuhu alayhi kulli muslim, nuru hii inamfanya kila muislamu anapomwona uso ule anaupenda, uso ule anaupenda. Fayarahu man lam yarahu qat fayaqulu, na yule huona yule asiona akasema hajaona uso kama huo, anasema inni la ahabbu hadha ar-rajul, nampenda mtu huyu, nampenda fillah. Tazama, Mwenyezi Mungu anajalia mapenzi baina waumini kwa kila wenye kusali qiyamul layl. Kwa unajua malaika wanakuja wanatizama, wanajua nyumba nyumba nani anasali qiyamul layl. Na siku taa moja, mbona taa haiwaki? Si lazima taa iwake kibatari au nini, bali ile taa ile kusimama na kusoma Qur'ani na katika sala ni kama mwangaza kwa malaika, wanaona, nasema mbona fulani hajaja leo, hajasali, labda naumwa, labda katoka safari, labda kachoka, labda nini. Anamwombea dua, ya Rab mjalie kama kwamba amesali siku zote. Na subhanallah, qiyamul layl ina siri kubwa sana maneno mengi sana yamesemwa kuhusu qiyamul layl. Tijaratu rabih, ni tijara, biashara yenye kuleta faida kubwa sana. Alaikum biqiyamul layl, daabu salihina qablakum, waliokuja kabla. Huu ndo mfumo, ndo njia waliokuwa wakiishi waliokuja kabla, walikuwa wao kitu qiyamul layl ni katika manhaji yao ya kimaisha, ni katika programu yao ya kimaisha ambao wanakwenda nayo. Naam kabisa. Aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima, au watu makafiri na wengineo watakuwa sana yule ambaye qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima, katika usiku wa manane akisimama na kusujudu katika saa zake, yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih, anaiogopa, anachukua hadhari kubwa kwa ajili ya akhira, na huko anategemea rehma za Mwenyezi Mungu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, Allah hawezi kuwa sawa. Wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila. Allahu akbar. Kazi tuliyosema katika qiyamul layl, katika saa za sunna, bado hujaipa haki yake. Sidharau qiyamul layl walau rak'atayn. Asome mtu basi akati majimbo asome, sio mistari miwili mitatu akasoma inna atainaka al-kauthar wal asri, akasoma lam nashrah, akasoma la wallahi. Kamata sura unaipenda, unaijua maana yake, vuta, soma sura nzima, aya 50, aya 70, aya 100, usione tabu. Kama aya unaifahamu maana sita, soma tena aya tena. Kuna jambo la kuomba dua, omba dua. Mtu anasoma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, aya katika sura Isra. Simama sema rabbi ighfir li walidayya, rabbi ighfir li walidayya, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Omba dua. Ikiwa natajwa habari ya moto, sema Allahumma ajirna minan nar. Ikiwa yatajwa watu wa khair, Allahumma ij'alna minhum, ajalie miongoni mwao. Aya dua yote tunaweza kuweza kuomba sali, kwa sababu sala hizi za sunna si kama za fardhi, ina kidogo nini ina fursa ya mambo mengine kuongezea ongezea katika mambo yako, kwa sababu sala wewe mwenyewe umejipendekeza kwa Mola wako. Kwa hivyo pia na wewe una wasaa wa kufanya baadhi ya mambo ambayo huwezi kufanya katika fardhi. Unaweza ukakaa ukasali, si lazima usimame, ila tu sababu zake na kwa 50% unasemekana. Kwa hivyo tunatosha kwa leo kwa haya tusema kwamba sala ya usiku mtu asidharau. Sala yoyote inayosaliwa baada ya Isha mpaka kuadhini alfajiri, yote yanaingia katika nini? Katika listi ya qiyamul layl, katika sala za usiku. Ikiwa unaita qiyamul layl, sala tahajjud, nafila, ukisema salatu tarawih, na vyote hizi ni katika jumla ya nini? Qiyamul layl. Inshallah tujitahidi katika sala hizi, tusipuuze, kwa sababu mengi sana yanafutwa katika sayiat zetu katika sala za usiku.
Sala za usiku mpaka inapofika thuluthi ya mwisho, Mwenyezi Mungu mwenyewe anateremka katika samai dunia na kutizama wenye kuomba na wenye kustaghfir, wenye kutaka toba na wenye kutaka yote chochote anachotaka anachokiomba, ili ampe Mwenyezi Mungu mpaka inamalizika wakati wake, anaadhini na Mwenyezi Mungu kuondoka. Namna gani kushuka katika samai dunia, Allahu wahdahu a'lam. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ufupi anakuwa karibu sana na yule mja mwenye kusali usiku na kumsikiliza, ambao mustajabu da'wa anakuwa mtu huyu time zile za kukubaliwa dua, uko karibu na Mola wakati hasa unapokuwa katika sujud na kuomba, omba unachokitaka. Binadamu tunafanya makosa mengi sana, lakini Mwenyezi Mungu anasamehe sana, anasamehe sana. Na kama unataka kuhakikisha kwamba mambo yako uliyofanya duniani yanasameheka, jikithirisha katika qiyamul layl. Lazima ukithirishe katika qiyamul layl, kwa sababu kuna madhambi na yale yalikuwa magumu yale hayafutiki ila kwa qiyamul layl, hayafutiki ila kwa qiyamul layl. Jihimizeni na tujihimize pamoja. Hadha wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.